Haya, kama nilivyokudokeza hapo awali, ni wakati wa michezo. Nimlete Sunday Shomari kutuhabarisha yaliyojiri leo katika uwanja wa michezo. Sande, uwanja ni wako, sina mengi ya kusema na kusubiri utupashe.
Bila shaka Mary, uwanja ni wangu, mambo ni mengi, tuende moja kwa moja. Basi kwenye kona ya michezo tunaanza naye taarifa ya ligi ya Uingereza. Nuno Espirito Santo amevutwa kazi baada ya kuwa meneja wa timu ya Hotspur baada ya kucheza mechi 17 peke yake. Klabu hii ilitangaza leo Jumatatu. Habari hizi zinakuja baada ya matokeo mabaya kwa Spurs tangu kuanza kwa kampeni za mwaka 2021-2022 ambayo ni pamoja na kushindwa kwa bao 3-0 na mashetani wekundu Manchester United, ambapo Nuno alizomewa na mashabiki wake pale uwanjani baada ya mechi hiyo. Kwa jumla, Spurs ilishinda mechi 8 tu kati ya 17 akiwa Nuno anaongoza benchi la ufundi la timu hiyo. Spurs pia walipata vipigo vizito kutoka kwa wapinzani wao wa London, Chelsea, Arsenal, Crystal Palace na West Ham United kwenye Premier League. Nuno aliteuliwa kwa meneja wa Spurs mwezi Juni, lakini hakuwa chaguo la kwanza la klabu hiyo kumrithi Jose Mourinho. Hii ni baada ya kutimuliwa kwake mwezi Aprili. Antonio Conte, Gennaro Gattuso, Paul Fonseca, Brendan Rodgers na Julian Nagelsmann na Erik ten Hag wote walihusishwa na nafasi hiyo kabla ya Nuno kupewa jukumu hilo. Nuno alijiunga na Spurs baada ya misimu minne akiwa na Wolves ambao walipanda daraja hadi ligi ya Premier mwaka 2018 baada ya kukosekana kwa miaka 6 na kushikilia hadhi yao kama timu bora zaidi kwa misimu mitatu. Hapo awali aliziongoza klabu za Valencia na Porto. Na kwingineko, mshindi wa mbio za Marathon Olympic mwaka 2016 na 2020 Eliud Kipchoge amesema bado hajaamua iwapo atashiriki michuano ya Olympic ya Paris mwaka 2024. Alizungumza hayo siku ya Jumapili katika mji mkuu wa Ufaransa alipokuwa akishiriki katika mbio za kilomita 5 huku ukiwa na wakimbiaji wapatao 3,600 wasio na uzoefu kuadhimisha siku 1000 kabla ya michezo ya Paris. Kipchoge anashikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathon kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 39. Na tukigeukia ligi ya NBA hapa Marekani, nyota wa Brooklyn Nets Kevin Durant alitolewa nje baada ya kufanya makosa, naye James Harden akisajili rekodi yake 59 mara tatu katika ushindi wa pointi 117-91 dhidi ya Detroit Pistons. Harden alipachika pointi 18, assist 12 na rebound 10. Kwingineko, wana Los Angeles Lakers inayoongozwa na Carmelo Anthony ilivuka hadi kupata ushindi wa pointi 95-85 dhidi ya Houston Rockets. Anthony alifunga jumla ya pointi 23 ikiwa pamoja na pointi 3 mara 5, huku Russell Westbrook akiongeza pointi zake 20 pale. Naye Donovan Mitchell alipachika pointi 28 alipoiongoza Utah Jazz kupata ushindi wa pointi 107-95 dhidi ya mabingwa watetezi Milwaukee Bucks. Giannis Antetokounmpo alipachika jumla ya pointi 25 kwa Bucks ambao hawakuwa na wachezaji wao Khris Middleton, Jrue Holiday na Brook Lopez na kuporomoka kwa kichapo cha 4 katika mechi 7 msimu huu. Luka Doncic alipachika jumla ya pointi 23 huku akiweka kwenye kikapu pointi 3 muhimu, wakati Dallas Mavericks wakiwachapa Sacramento Kings kwa jumla ya pointi 105-99. Mechi kali kweli kweli, msikilizaji. Basi tukigeukia kwingineko katika masuala ya tennis, huyu Alexander Zverev aliendeleza kiwango chake cha ubora tangu kipindi cha msimu wa joto akimshinda Frances Tiafoe kwa seti 7-5 na 6-4. Hizi ni fainali za Vienna Open. Zverev wa Ujerumani alimpiku Marekani huyo mwenye umri wa miaka 23 katika mechi ya kufuzu kwa seti mbili ambazo zilikuwa ni ngumu na kutoa taji lake la 5 la ugenini msimu huu. Wawili hao walibadilishana kuchukua mapumziko kabla ya bingwa huyo wa Olympic Zverev kumaliza mwishoni mwa seti ya kwanza akiwa anaongoza. Alimshinikiza Tiafoe katika seti nzima ya pili na kumshinda. Zverev ameshinda fainali zote 5 alizoshiriki msimu huu, pia akishinda mataji huko Acapulco, Madrid na Cincinnati Masters hapa Marekani na dhahabu ya Olympic kule jijini Tokyo, akipoteza mechi mbili peke yake raundi ya 4 ya Wimbledon. Mjerumani huyu tayari Amefuzu kwenye michuano ya kutafuta nafasi ya kushiriki fainali za ATP ambazo alishinda mwaka 2018. Fainali hizo zinafanyika huko Turin, Italy mwanzoni mwa Oktoba. ATP ilitangaza kwamba inachunguza madai kwamba Zverev alimfanyia vurugu mpenzi wake wa zamani, lakini kwa upande wake alikanusha madai hayo. Na kwingineko, matatizo ya timu ya Barcelona yanaendelea kuongezeka kabla ya mechi yake ya ligi ya mabingwa wa Ulaya dhidi ya Dynamo Kiev siku ya Jumanne, huku Sergio Aguero akiwa hana uwezekano wa kufunga safari ya kwenda Ukraine kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Klabu hiyo ilitangaza siku ya Jumapili kwamba Aguero anatarajiwa kulazwa hospitali ili kufanyiwa vipimo zaidi vya moyo baada ya kutoka kwenye mechi siku ya Jumamosi ya ligi ya Hispania akiwa anaona kizunguzungu. Aguero aliondoka kabla ya muda wa mapumziko wakati Barcelona ikitoka sare ya bila kufungana na klabu ya Alaves na alipelekwa hospitali ili kuweza kufanya vipimo zaidi, huku vyombo vya habari vya Uhispania vikisema kwamba aligunduliwa kuwa na arrhythmia na ataendelea kulazwa hospitali ili kuweza kuchunguzwa zaidi. Mshambuliaji huyo mkongwe wa Argentina hakuwa amecheza mechi yake ya kwanza akiwa Barcelona hadi mwishoni mwa Oktoba kwa sababu ya jeraha alilopata. Basi kufikia hapo ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Nigeuke na kurudia kwako Mary Mgawe, unasemaje?
Niseme nini? Naona Nuno amebeba uzito katika stori yako ya kwanza. Namuelezeaje huyo?
Sana. Nuno alipata umaarufu sana akiwa katika timu ya Wolves. Ilikuwa ni timu ndogo ambayo inasumbua timu zote kubwa kwenye ligi ya Uingereza, na alikuwa ni kocha mzuri wa kuheshimika. Lakini cha ajabu ni kwamba alipofika Tottenham Hotspur ambayo tayari ilikuwa na matatizo, ikaendelea kuchapwa vichapo vingi. Lakini wachambuzi wanasema pengine hakupewa muda zaidi, wangempa muda kidogo aweze kuisuka ile timu ikae vizuri. Lakini inaonekana kwa upande wao viongozi wa timu walikuwa hawana muda wa kusubiri. Yaani wanachotaka kuwa ni kwamba sasa hivi Tottenham ianze kupata ushindi. Kama nilivyokuambia siku ya Ijumaa, mechi hii ni muhimu sana kwa Manchester United kwa sababu tayari kocha wao kwenye matatizo kwa kupoteza mechi zao, lakini vile vile ilikuwa ni muhimu kwa Tottenham na wenyewe waweze kujikwamua kwenye matatizo yao.
Haya, weka stop basi, tutaongea tena. Ni hayo tu kwa leo mtazamaji. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, nilikuwa na Sunday Shomari. Shukrani sana kutuangalia na usiku mwema.